Mimi Hussein Mohamed Bashe naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Umewahi kujiuliza huyu Bashe ni nani?
Tutakutana pamoja na Wizara ya TAMISEMI, tutakutana pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara, ili sote tuweke utaratibu wa wazi wa kupiga marufuku rumbesa katika mazao ya viazi mviringo na mazao mengine. Hawa wanaobeba rumbesa wajue mziki ule unaishia sasa. Hii ndio awamu ya mwisho.
Unakumbuka lile sakata la kwamba sio raia wa Tanzania?
Ripoti ikishapitiwa, watu wote ambao wanahusika kwa namna yoyote, wote wakamatwe, wote. Sijui tumeelewana? Mkulima asilipishwe deni ambalo hahusiki nalo, hata mmoja asilipishwe deni ambalo hahusiki nalo.
Bashe ni mmoja kati ya vijana wenye IQ kubwa mno.
Asikatwe mkulima yoyote hata senti moja tutakapokwenda kwenye msimu. Na niwaombe wakuu wa wilaya wahakikishe kwamba hakuna mkulima yoyote anayesainishwa fomu yoyote ya kuonyeshwa kwamba anadaiwa hata senti moja. Na nivitahadharishe vyama vya ushirika visijaribu kumkata mkulima shilingi 100, itawagharimu.
Hussein Mohamed Bashe bado ni kijana kabisa, kwani ndiyo kwanza ana umri wa miaka 48 tu. Kwa walio wengi wanaweza wakawa wanamjua Bashe kama mwanasiasa Mtanzania na mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM. Wakienda mbele sana watakwambia ni mbunge wa Nzega mjini kuanzia mwaka 2015 hadi sasa kupitia CCM. Lakini wanaofuatilia mambo zaidi watakwambia aliwahi kuwa naibu waziri wa kilimo wakati wa hayati Dr. John Pombe Magufuli na waziri kamili wa kilimo wakati huu wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Maelezo hayo hayatoshi kabisa, kwani Bashe ana vitu vingi mno vya kuzungumzwa ambavyo unaweza ukawa huvijui. Lakini ni jukumu letu Global TV kukuletea maelezo kamili ya Bashe ni nani. Unakumbuka lile sakata la kwamba sio raia wa Tanzania? Basi twende pamoja. Mara kadhaa Global TV imebahatika kuzungumza na kuhudhuria kwenye vikao na mikutano ya Bashe kabla ya kuwa mbunge, akiwa mbunge, kabla ya kuwa waziri na akiwa waziri. Bila kupindisha maneno, Bashe ni kati ya vijana wenye akili mno, maono na mawazo chanya yenye kujenga kibiashara na uwezo wa taifa katika kukamata fursa za dunia, hasa kiuwekezaji na kibiashara, ambapo huu ndio mwenendo wa dunia ya sasa. Bashe ni tofauti sana na vijana walio wengi ambao wamekuwa kama yule mpuliza filimbi wa Hamelin, kwa maana ya kuwa na kelele nyingi na ujuaji mwingi wa kushindana kwenye mitandao ya kijamii, lakini matendo yao ni sifuri, na muda mwingi wanawaza kuliibia taifa pindi watakapoingia kwenye mfumo wa serikali. Itoshe kusema ni wapigaji wa kutupwa. Tangu Bashe aanze kuhudumu kama naibu waziri wa kilimo chini ya Profesa Adolf Mkenda wakati ule, amekuwa na sera yake moja tu ambayo kama itawaingia vijana akilini mwao, basi wanaweza kujikuta ni matajiri wakubwa mno kupitia kilimo. Bashe amekuwa na sera yake ya kilimo biashara, akiitumia kuweka mkazo katika kilimo cha biashara ambacho anaamini kitaliondolea taifa na uhaba wa chakula, lakini kubwa zaidi kuwafanya watu wawe matajiri kupitia mazao ya mkakati. Kabla ya kuwa waziri, mwanzoni mwa miaka yake ya mwanzo bungeni, alifahamika namna ambavyo alivyokuwa akiwabana mawaziri hasa wa kilimo, bila kujali ni wa chama chake kiasi cha kusikika minong'ono mitaani kwamba ana chembe-chembe za Chadema, chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania. Kwenye eneo la kilimo biashara, Bashe anaonyesha juhudi za wazi wazi za kuwaunga mkono wakulima ili wajikwamue kwa kuwapa mbolea ya ruzuku na kuwaruhusu kuuza mazao yao popote pale duniani kwenye soko atakaloona linawafaa. Inafahamika namna ambavyo suala la mbolea lilivyokuwa huko nyuma lilikuwa ni ndoto za mchana, lakini chini ya Bashe, pamoja na kwamba kuna wajanja wachache wanaowakandamiza wakulima, lakini kwa mara ya kwanza amesimama kidete kuhakikisha wakulima wanapata mbolea ya ruzuku, akizunguka mkoa mmoja baada ya mwingine. Mmoja wa watu wa ofisi yake anasema Bashe halali, anazunguka usiku na mchana kuhakikisha mbolea ya ruzuku inawafikia wakulima na hakuna upigaji. Bashe anaamini katika falsafa ya viongozi wachache kwenye ulimwengu huu, na mara kadhaa utamsikia akisema kuwa kiongozi ni kusikiliza watu na kutatua kero zao. Huko nyuma ilikuwa ni ngumu mno kumwona mkulima anavuka mipaka kwenda kuuza mazao yake nje ya nchi ambako kuna bei nzuri. Lakini chini ya Bashe anasema serikali haina mpango wa kufunga mipaka kwa sababu kilimo ni biashara kama zilivyo biashara nyingine, hivyo wakulima waondoe shaka na wachape kazi wapate mavuno mazuri, kisha wauze mazao yao popote pale na wafurahie jasho lao. Bashe anaamini kwamba ni aibu kwa taifa la Tanzania kusemekana kuna watu wanalia njaa, kwa sababu kwenye kilimo kuna fursa nyingi mno, na kazi yake ni kuweka mazingira rafiki ili watu waipende zaidi na kuwekeza kwenye kilimo. Yapo mengi ambayo tayari ameyafanya kwenye kilimo kama kukutana na vyama 41 vya mazao mbalimbali na kusikiliza kero zao na kuweka mikakati ni lipi lifanyike, wapite wapi ili wafanikiwe. Lakini bado hajaishia hapo, anaendelea kufufua masoko ya zamani ya mazao na kufungua mengine mapya. Kwa bahati nzuri, msimu huu taifa limebarikiwa mvua, hivyo mategemeo ya wakulima ni makubwa mno. Lakini je, umewahi kujiuliza huyu Bashe ni nani? Tumzungumze Bashe alikotoka hadi hapa alipofikia. Bashe amezaliwa Agosti 26 mwaka 1975 huko Nzega mjini mkoani Tabora. Alipata elimu ya msingi na sekondari sehemu tofauti, lakini alihitimu digrii ya kwanza ya utawala wa biashara akitegemea kwenye masoko, yaani Business Administration in Marketing, katika Chuo Kikuu cha Mzumbe mwaka 2002. Kabla ya kuwa mbunge mwaka 2015 alishajaribu mara kadhaa, lakini kura hazikutosha. Bashe alishashika nyadhifa tofauti kama kuwa Chief Executive Officer wa kampuni ya New Habari kwa mwaka 2006, lakini pia Brand Manager wa kampuni ya Mwananchi Communication. Vyeo vingine ni Area Sales Manager wa kampuni ya Celtel Tanzania, kwa sasa ikijulikana kama Airtel, na pia ameshakuwa benki officer wa National Microfinance Bank NMB. Bashe kwenye mzunguko wa kisiasa amekitumikia Chama cha Mapinduzi CCM katika nyadhifa mbalimbali kama mjumbe wa Umoja wa Vijana wa CCM, mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM, katibu wa uchumi na fedha wa CCM huko Nzega, mjumbe wa kamati ya siasa wa CCM na sasa ni mbunge wa Nzega mjini kwa tiketi ya CCM tangu mwaka 2015. Hebu nikurudishe kidogo nyuma Kwenye harakati za Bashe kisiasa, mwaka 2010 kamati kuu ya CCM ilimwengua kwenye kura za maoni za jimbo la Nzega mjini, akimbwaga aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Lucas Seleli kwa jumla ya kura 14,200 dhidi ya 2,700 za Seleli. Kigezo kilichotumika ni utata wa uraia wake, ambapo ilidaiwa si raia wa Tanzania bali ni Msomali. Hata hivyo, aliyekuwa waziri wa mambo ya ndani wa wakati huo Lawrence Masha alilimaliza sakata hilo kwa kusema kuwa Bashe ni raia wa Tanzania na wenye mamlaka ya kumtangaza kwamba sio raia ni idara ya uhamiaji ambayo ilikuwa chini yake. Itoshe kusema kuwa Bashe ni mmoja kati ya vijana wenye IQ kubwa mno na usmati wa kuongea kwa nidhamu, hakika ni hazina ya taifa. Naitwa Nambawala, imeandaliwa na Sifa Ilipo. Kwa update zaidi ni kusihi sana kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mkuu wa Chuo cha Maji anawatangazia wadau wote kuwa tarehe 8 hadi tarehe 10 Machi 2023 kutakuwa na kongamano la kimataifa la kisayansi la maji, yani Second International Maji Scientific Conference, litakalofanyika katika ukumbi wa mikutano wa Ubungo Plaza jijini Dar es Salaam. Wadau wote mnakaribishwa kujisajili kwa ajili ya kuhudhuria kongamano hili kama mshiriki wa kawaida, kufanya mawasilisho na maonesho ya kitaaluma na biashara, au kuendesha warsha na semina kupitia linki ya kujisajili inayopatikana kwenye tovuti ya www.jwempo.ac.tz. Aidha, wadhamini wote mnakaribishwa kudhamini kongamano hili ambalo ni muhimu sana kwa uendelevu wa sekta ya maji nchini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0654 136 369 au 0657 973 237 au 0786 801 863.